Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo ya 8 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo watu wa ngome ya Gondoland walikuwa wamewasili katika ngome ya Black Woman kwa kile ambacho walikuwa nakiita kwamba ni mazungumzo ya amani. Lakini sisi tunafahamu ya kwamba hawa watu walikuwa na lengo la kuwachunguza hawa wanawake kwamba walikuwa wanatumia silaha gani ili kusudi nao wakapate kuzitengeneza. Mpango wa Amani pamoja na mwenzake Ino wao walikuwa ni kumnyang'anya Godi kile kitabu na kisha watoroke tena kurejea duniani kwa mara ya pili. Je, watafanikiwa? Na huko duniani kumbuka kwamba msako wa Godi ulikuwa unaendelea. Tunaanzia hapa ambapo kundi la Gondoland lilikuwa linawasili hapa kwa Black Woman. Mimi naitwa Felix Mwenda, hii ni sehemu ya 9 ya Kwenye Ardhi Yenye Laana. Watu walipomaliza kukaguliwa walianza kuingia ndani ya eneo la kikao ama mkutano wa amani baina ya hizo himaya mbili. Chongi, Bandu pamoja na Godi walikuwa wanaongozana tu kwa kutangulia mbele, na huku walinzi wao walikuwa wanaofuata nyuma nyuma kwa umakini mkubwa. Wakati wanazidi kusogelea kwenye eneo maalum na kumbe Amani pamoja na Ino walikuwa wako kwenye eneo la juu kabisa, walikuwa wanatazama mchezo kamili vile ambavyo ulikuwa unaendelea. Walifanikiwa kumwona Godi kwa mbali, ndipo sasa walipotazamana na kupeana ishara. Mnatakiwa kuendelea kukaa hapa bila kwenda popote pale. Jida alizungumza vile na huku alikuwa anashuka kwenye lile eneo na kwenda chini kwenye eneo maalum la kuzungumzia. Jida alishuka chini na kwenda taratibu kwenye eneo maalumu, na huku juu Amani pamoja na Ino walikuwa wanazungumza kwao, na kubwa zaidi ni juu ya kumpata Godi kwa urahisi, na wakimpata huyo mtu basi ndio itakuwa ni tiketi yao ya kurejea huko duniani. Tunafanyaje sasa hapa? Ino alikuwa anamuuliza vile bwana Amani. We hilo niachie mimi tu, alizungumza pale Amani, na huku alikuwa anajiandaa na yeye kushuka chini. Unakwenda wapi sasa Amani? Ino aliuliza pale, na huku alikuwa anamshangaa tu mwenzake. Hakikisha kwamba utoki hapo sawa. Amani alizungumza vile, na huku alikuwa anazidi kushuka chini zaidi. Huko chini kikao kilikuwa kimeanza na watu walikuwa wamekaa kwenye viti kwenye hema moja ambalo hili lilikuwa limejengwa mahususi kwa ajili ya hiyo shughuli ya mazungumzo. Wakati huko watu wanazidi kuingia ama kutopea kwenye lindi la kikao, huku nako wale wasichana waliokuwa wamevishwa nguo za wale Black Woman walianza kutoka kwenye masanduku yao na kuanza kujichanganya na wale walinzi pale. Kasheshe ilikuwa ndio inaanza kuandaliwa, na ndio hapo walikuwa naomba wale akina mama wasigundue huo mchezo, na kama ikitokea kwamba wamegundua basi watakwisha wote kabisa, na hakuna hata mmoja ambaye atafanikiwa kutoka salama kwenye hile eneo, kwa sababu Black Woman walikuwa na silaha za hatari sana kwenye mapambano. Walianza kuwaua wale walinzi wa Black Woman taratibu na kujipachika wao kwenye wale msafara, na huku walikuwa wako makini kweli kweli. Walifanikiwa kuwateka baadhi ya wasichana ambao ni walinzi na waliokuwa na zile silaha na kuwaweka kwenye masanduku ambayo walikuwa wamekuja nayo. Wakati hayo yote yanaendelea, huku juu Ino na yeye alikuwa amefanikiwa kuona, ndipo sasa haraka haraka aliposhuka chini kwenda kutoa msaada, na wakati huo mwenzake alikuwa anafanya jitihada za kumpata Godi ili kusudi kuweza kuchukua kile kitabu chenyewe kama anacho. Amani aliingia kwa siri kwenye lile eneo la kikao na alikuwa amefanikiwa kumuua mlinzi mmoja wa himaya ya Gondoland na kuvaa mavazi ya huyo mlinzi, na moja kwa moja alikwenda kuweka karatasi mezani mbele ya Godi na kusimama pembeni. Hakuna ambaye aliweza kumshutukia kama yeye alikuwa ni Amani, kwa sababu alikuwa amejikausha na kujificha uso wake vizuri kabisa, na hata mavazi yalionekana ni kama mlinzi wa Gondoland. Godi alichukua kile karatasi na kisha kujikuta alikuwa anashangaa na kubaki alikuwa anasoma. Kilikuwa kimeandikwa kwa Kiswahili vizuri kabisa, tofauti na wale walinzi wa Gondoland walivyo. Alishangaa kweli kweli, kwa sababu wale walinzi walikuwa hawajui kabisa lugha ya Kiswahili na walikuwa hawajui kabisa jinsi ya kuandika hiyo lugha, kwa sababu walikuwa wanajua lugha yao tu basi.
Godi alitazama mara mbili mbili kile kikaratasi na kujikuta alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa anaomba ruhusa ya kuondoka, na wote wakamruhusu, na kisha alitoka nje akiwa anafuata nyuma na Bwana Amani ambaye huyu alikuwa bado hajajulikana kabisa. Ile wanafika tu nje, Amani akambana kisawasawa Bwana Godi na begi lake, na kisha alimtandika konde la shingoni na kumfanya apoteze fahamu pale pale na kwenda kumweka kwenye sanduku kubwa la wale walinzi wa Black Woman. Mchezo ulikuwa umekwisha kama hivyo, na ile mazungumzo yakiwa yanaendelea huko ndani, huko nje Bwana Amani alikuwa amekutana na Ino kwenye harakati za kutaka kutoroka, kwa sababu kitabu tayari walikuwa wameshakipata kwa Bwana Godi. Mbona sasa umeshuka huko wakati nilikwambia unisubirie kule kule juu? Amani aliuliza vile swali, na huku alikuwa anavua nguo zake na kubaki na nguo zile za awali. Hawa mbwa wanafanya ujanja hapa, wanawaua walinzi wetu wa Black Woman. Ino alizungumza vile kwa amaki. Hili bwana alituhusu kabisa sisi, hii ni vita ya wenyewe. Sisi tumeshapata kitabu, tuondoke zetu. Alizungumza vile Bwana Amani, na huku alikuwa anataka kuondoka, lakini hata kabla hawajaanza safari, mara filimbi ya hatari ikaanza kusikika kutoka kwa walinzi wa Black Woman, na kambi nzima ikaanza kuchafuka pale pale. Huko ndani kwenye mazungumzo nako watu waligeukana na kuwekana chini ya ulinzi, kwa sababu walikuwa wameshajua tu kwamba walikuwa wamegeukana, na walijua kila mtu alikuwa ameshamtega mwenzake aingie kwenye 18 zake ili kusudi wamalize. Ndio mmefanya kitu gani sasa? Chongi alikuwa anazungumza vile kumuuliza Jida. Sisi ndio tunapaswa kuwaulizia ninyi ndio mmefanya kitu gani? Kumbukeni kwamba haya ni mazungumzo ya amani. Chongi alizungumza vile. Nafahamu vizuri kabisa kwamba ni mazungumzo ya amani, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza. Jida alijibu vile, na huku alikuwa anakoki bastora yake. Sasa kama mnajua kwamba haya ni mazungumzo ya amani, kwa nini mmeamua kutugeuka? Chongi aliuliza vile kwa jazba kweli kweli. Wakati wanaendelea tu kubishana, mara kaingia kwa kasi Ino, na huku alikuwa anapiga kelele za kwamba huko nje kulikuwa kumeshanuka na watu walikuwa wanaanza kushambuliana wakihitaji kuuana. Alipofanya hivyo, Bwana Ino alitoka upande wa pili na kuungana na Amani, na kisha walianza kukimbia na kitabu kuelekea nje ya eneo hilo ambalo lilikuwa ndio mahali maalum kwa ajili ya yale mazungumzo ya amani. Chongi alimtazama Bandu na kumpatia ishara fulani, na kisha naye Bandu alitoka kwa kasi, na huku wenzake walikuwa wamesalia tu wakizungumza na kina Jida. Hili ni kosa kubwa sana ambalo mmelifanya na mtakuja kujijutia siku zote katika maisha yenu. Jida alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa makini na kuwataka watu wake warudi nyuma, kwa sababu walinzi wa Chongi walikuwa wameshavuta mishale yao mpaka mwisho kabisa, na walikuwa wanasubiri tu mtu afanye ama aende kinyume nao ili waachie mishale wafe na watu. Hapo sasa ilikuwa ni piga na kupige, na atakayekuwa wa kwanza basi ndiye atakayefanikiwa kumua mwenzie. Ndipo sasa kwa haraka haraka wanatakiwa kujiuliza, hawa huku wana bastora na hawa wengine wenzangu na mimi walikuwa na mishale, hata sijui ni nani atamuwahi mwenzake, na lazima watu wafe hapo kwa kila upande. Yani atakayebahatika kupona ndio huyo huyo atakayetoka salama. Na je, mtu akifanikiwa kutoka salama, hilo vulumai la huko nje linaweza likamwacha salama pia? Hakuna ambaye alikuwa anajua. Kila mtu kichwani mwake alikuwa anawaza atoke salama tu kwanza, ndipo huko nje atakwenda kujua huko huko atakapofika. Huko nje sasa, Bwana Bandu alikuwa anaonekana kumfukuzia kwa karibu sana Ino, na huku alikuwa na sambamba na walinzi wengine ambao hawa walikuwa wanamsaidia na kuimarisha usalama wake. Walifika mahali nje ya lile eneo ambalo lilikuwa limetapakaa vurugu, walifanikiwa kuwazunguka akina Ino. Ino pamoja na mwenzake Amani walibaki walikuwa wamesimama tu, na huku alikuwa amedoana kitabu chao kilikuwa mikononi mwao, na Bandu alikuwa ni mwenye sura ambayo ilikuwa na hasira, hakutaka hata kidogo masuala ya kuzungumza nao. Mlinzi mmoja alichomoa panga lake na kisha kutaka kuwachinjilia mbali akina Ino, lakini Bandu alishtuka na kisha kumkataza, na huku alikuwa anasogelea Amani pamoja na Ino, na macho yake yalikuwa kwenye kile kitabu tu. Alikitazama kile kitabu na kisha kukumbuka kitu, na kisha alikichukua na kuwatandika na kitako cha panga lake vichwani, na watu walizimia pale pale na kuamrisha walinzi wake kuwabeba na kuwapeleka kule kwenye himaya yao ya Gondwaland. Walibebwa juu juu Ino pamoja na Amani kuelekea kwenye himaya ya watu makatili huko kuliko hata walipokuwepo huko kwa kina Black Woman, kwa sababu jamaa walikuwa wakiamua kula nyama ya binadamu, walikuwa na kula kweli kweli, walikuwa hawana chembe hata ya msamaha.
Bandu akarejea tena kwenye lile eneo ambako kulikuwa na vurugu ili kusudi apate kumwokoa Chongi, na kama wakiweza kutoka salama basi waondoke zao kurejea kwenye ngome yao, kwa sababu hao watu waliokuwa wamewachokoza walikuwa sio watu wa kawaida hata kidogo. Na alichokuwa anahofia Bandu ilikuwa ni kwamba kama wameshatuma taarifa kwa wenzao wale wakina mama, basi kuna vita kubwa sana itazuka mahali hapo na hakuna hata mmoja ambaye atatoka salama. Sawa, leo umeshinda nye, Chongi alizungumza vile, na huku alikuwa anashusha silaha yake chini na kuwataka watu wake wote washushe silaha zao. Chongi alifanya hivyo mara baada ya kufikiria kwa muda na kuona kwamba hakuna hata mmoja ambaye anaweza kupona kwenye kikosi chake kwa mle ndani, na ndio maana haraka haraka akaamua kushusha silaha yake chini ili mradi tu watoke kwenye lile hema ambalo lilikuwa ni kama kisiwa, bila kujua kwamba huko nje ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Jida alimtazama Chongi na huku alikuwa anatabasamu na kushusha na yeye silaha zake chini, na huku alikuwa anampatia ishara wale watu wake na wao pia washushe silaha, kwa sababu jamaa walikuwa wameshakubali. Ilikuwa ni furaha kwao ndio, na ilikuwa ni fahari sana kuona kwamba mwanaume ama maadui zao walikuwa wanashusha silaha zao chini na kuwapatia ushindi, na hilo ndilo ambalo lilikuwa ni swala lao kubwa kwenye uwanja wa vita. Jida aliwapatia ishara kina Chongi ya kwamba wanatakiwa kutoka nje. Chongi na yeye alianza kutoka kinyume nyume na watu wake kwa makini kweli kweli. Walikuwa na hofia wasije kuingia kwenye mtego wa hao watu hatari. Wakiwa wanatoka nje ili tu wanamalizia kuliacha hili hema, haraka haraka Chongi na watu wake walikata kamba za ile hema na kuwafunika akina Jida kule kule ndani, na wakaanza sasa kuwashambulia kwa mishale pamoja na mapanga. Akina Jida walipatikana na baadhi ya watu wao waliuawa na wengine wakajeruhiwa vibaya mno, na huku Jida mwenyewe alikuwa ameshanwa kwenye mkono na panga. Walipoona kwamba ni kama mashambulizi yalikuwa yanazidi, waliamua sasa kufyatua risasi hovyo tu na kuwapata baadhi ya walinzi wa Chongi. Ndipo sasa Chongi alipotoa amri ya kuondoka haraka na kuacha kina Jida, walikuwa wanahangaika wenyewe kujitoa kwenye lile hema. Wanaume wakaanza kukimbia, na huko Chongi alikuwa anapiga kelele za kuwataka watu wale waondoke mahali pale, kwa sababu huko walikuwa wameuchochea moto wa Jida pamoja na watu wake. Watu walianza kudandia magari yao ya kuvutwa na farasi, na huku walikuwa wanapiga kelele kutoa taarifa kwa wenzao ambao walikuwa wanaendelea kupigana kwenye uwanja wa vita. Na walipokuwa wanasikia hizo kelele, ndipo walipokuwa wanazidi kukimbia kukamata njia ya kurejea kule kwenye himaya yao. Jida alishikwa na hasira kweli kweli, na hakutamani hata kidogo kuacha kina Chongi wakiondoka kirahisi kama vile, na wakati walikuwa na uwezo wa kuwazuia na kisha kuwamaliza wote. Hakuna kuacha waondoke wakiwa hai hawa wote. Jida alipiga kelele kuzungumza vile, na huku alikuwa anatoka kwenye hema, na huku jeraha lake la mkononi lilikuwa linavuja damu. Watu mara baada ya kusikia hivyo wakaanza sasa kuandama kina Chongi kwa risasi na kufanikiwa kuwaua baadhi ya walinzi na wapiganaji wa hilo kundi. Kibaya ambacho walikuwa nakifanya kina Jida ilikuwa ni kwamba walikuwa nawapiga na huku walikuwa nawafuata nyuma nyuma bila kujua kwamba jamaa na wao pia walikuwa sio makuku ama manyumbu. Wakajikuta walikuwa wanaingia kwenye mtego mwingine tena kina Jida ambao hawa walikuwa wameweka kina Chongi na kujikuta wako katikati ya milima miwili ambayo juu yake kulikuwa kuna mawe makubwa na mazito, yani kama vile miamba. Ile tu watu wa Jida wanaingia tu, mawe yakaanza kuporomoshwa kutoka milimani na kuwaua vibaya wale wapiganaji wa kike. Kwa bahati nzuri Jida yeye alikuwa amechelewa kufika kwenye eneo hilo, na ile anafika tu ndio anakuta watu wake walikuwa na uawa kama kuku kwa mawe mazito ambayo haya yalikuwa yanaporomoshwa na wapiganaji wa Gondoland kutokea juu ya ile milima miwili. Jida alishukia kweli kweli kiasi cha kukunja uso wake kwa hasira, na alishindwa kabisa kuendelea mbele kwa sababu watu wake wengi walikuwa wameuawa kwenye hilo eneo, na hata njia ilikuwa imefungwa kutokana na yale mawe ambayo yalikuwa yameangukia njiani. Turudi kambini upesi, turudi kambini, Jida alizungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira. Alikuwa anawataka wasaidizi wake wawarudishe wenzao kule kambini. Kidogo ni kitendo cha sekunde chache tu kuwarudisha watu wote kambini, na huko kila mtu alikuwa na mwenye hasira kweli kweli ya kutaka kwenda kuvamia ngome ya Gondoland wakati ule ule, kwa sababu walikuwa wameumia sana kupigwa kizembe na wale watu. Black Women walikuwa naamini kabisa kwamba wao ndio ngome imara na yenye silaha za kumpiga kila mtu kwenye huo ulimwengu, Na ndio maana walikuwa naumia kweli kweli kuona kwamba walikuwa wameuawa na watu wenye kutumia silaha za kizamani, yani kama vile mapanga pamoja na mishale sambamba na mikuki, na huku wao walikuwa na silaha za kisasa kabisa kama vile bastora. Jida alikuwa anaumia kweli kweli kushindwa katika hayo mapigano. Upande wa pili sasa, Bwana Chongi pamoja na watu wake walikuwa ndio wanafika kwenye himaya yao, na huku walikuwa na baadhi ya watu ambao hawa walikuwa wamejeruhiwa na maiti ambazo walikuwa wamefanikiwa kuzibeba kutoka kwenye uwanja wa vita. Wakati wanaingia, mzee mzima Huki alikuwa amesimama kwenye kibaraza chake kwenye jengo la kifalme. Alikuwa anatazama wanajeshi wake vile ambavyo walikuwa wanaingia kinyonge kuonyesha kile ambacho kilikuwa kimewapeleka huko. Huki alikuwa ni mwenye hasira kweli kweli, na kila ambapo alikuwa anawaona baadhi ya mateka ambao walikuwa wamechukuliwa kwenye kikosi cha wale Black Woman, alikuwa anatamani hata kwenda kuwatafuna wazima wazima kabisa muda ule ule. Alishuka kwa hasira kwenda kwenye uwanja wao wa sadaka, na huku alikuwa ameshika kisu chake cha kifalme. Kilikuwa ni kisu chenye makali kila upande, na alikuwa ameshikilia kikakamavu kweli kweli. Sasa hawa mmewaleta wakazi gani hapa? Alizungumza vile mfalme Bwana Huki Gando, na huku alikuwa anamkita mwanamke mmoja kisu cha mbavu na kukivuta tena kwa hasira kweli kweli. Alifanikiwa kumchana mavuni na kumfanya utumbo wake umwagike na kumtoa uhai dada wa watu ambaye huyu alikuwa ameshtukiziwa tu na kifo hicho. Alikuwa anataka kwenda kumkita msichana mwingine, lakini aliwahiwa na Chongi na kisha kuulizwa, haitakiwi kabisa kufanya hivyo mtukufu mfalme. Hawa ni watu wa maana sana kwetu. Chongi alizungumza vile na huku alikuwa anampokonya kisu mfalme Huki. Hawana maana yote ile kwetu hawa. Wewe huone kwamba wametuingiza kwenye mtego wao? Sio hivyo mtukufu mfalme. Hawa watu ndio wanatakiwa kutupatia mbinu ya silaha ambazo wanatengeneza wao, ili kusudi na sisi tuweze kupambana nao na kuweza kurudisha mali zetu ambazo wanazishikilia wao. Alikuwa anazungumza vile huyu mlinzi. Huki alitulia na kumtazama kwa muda Bwana Chongi na kuishia kujisonya tu, na huku alikuwa anakwenda kusimama mbele ya mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa anamtazama Huki kwa ujasiri mkubwa kweli kweli pamoja na hasira nyingi. Wakati Bwana Huki anaendelea tu kumshangaa huyu msichana, huku nako Bwana Bandu alikuwa anatoa bunduki moja na kwenda kumwonyesha mfalme wake ili kusudi apate kujionea vyema silaha za hawa wanawake, kwa sababu alikuwa anazisikia tu bila kuziona. Kwanza ile Huki anashika akabaki alikuwa anashangaa tu kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa ni nzito, na aliponyanyua na kisha kuelekezwa jinsi ya kutumia, akajikuta alikuwa anafyatua risasi iliyokwenda kumtandika mlinzi wake mwenyewe mmoja kichwani, ilimfumua kabisa pale pale ubongo na kuaga dunia. Hamaki ikaanza kutanda na hata Huki mwenyewe akajikuta alikuwa ametoa macho yake kwa mshangao, akaitupa silaha ile chini pale pale, na huku alikuwa na hema kwa kuhamaki, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kuona kitu kama kile kikiwa kinatokea. Kila mtu alikuwa ametoa macho yake kushangaa tu kile kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, kwa sababu ilikuwa ni hatari tupu. Na hata huku wanahimaya na wao pia walianza kukimbizana hovyo. Walikuwa wanajua hatari, wanawake wa hatari walikuwa wameshaingia kwenye ngome yao. Kilichowashtua watu wengi na ule mlio wa ile bunduki, na ulikuwa umetoka mlio mkubwa na ukutisha tu. Ukimya ulitawala, na huku macho yao wote yalikuwa kwa yule mwenzao aliyebutuliwa na risasi kichwani na kuvuja damu pale chini. Bidada ambaye alikuwa ametekwa na wenzake alibaki alikuwa na washangaa tu, na hapo ndipo alipogundua kwamba kumbe jamaa hawa walikuwa hawajui kabisa kutumia zile silaha. Nafikiri sasa mtukufu mfalme umeona uchawi wao, Chongi alimuuliza vile Huki, na huku alikuwa anaiokota ile silaha chini. Naomba wapelelezwe na watoe ushirikiano, na kama wataki wafungwe kwa mateso makali. Huki Gando alizungumza vile tu, na huku alikuwa anaondoka, na huku mwili mzima ulikuwa umelowa na jasho na moyo wake ulikuwa unatetemeka kwa uoga, kwa sababu kichwani mwake bado ule mlio ulikuwa unamtesa zaidi. Chongi pamoja na Bandu walianza kuwakusanya pamoja wale wadada, lakini walikuja kugundua kwamba Godi haonekani muda ule. Ndipo sasa walipoanza kuchanganyikiwa zaidi na kujua ya kwamba wakina Jida walikuwa wamemchukua Godi ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana katika himaya hii. Ilikuwa ni kama mbadilishano vile walikuwa wamefanya. Yaani wao walikuwa wamewachukua kina Amani pamoja na Ino, na wao walikuwa wamemchukua mtu wao mmoja muhimu sana ambaye ni Godi, sambamba na baadhi ya wapelelezi wa kike kutokea Gondo la Ndia ambao hawa Walikuwa wameingia na kuvaa mavazi ya braki umani. Walichukuliwa wale wadada wote na kupelekwa katika eneo la peke yao, na huku Amani pamoja na Ino walikuwa wanachukuliwa na kupelekwa eneo maalum ambalo hilo walitaka wafanye nao mahojiano na kujua ni kwa nini wao wako kwenye hili jeshi la wanawake wakati ni wanaume. Walifika kwenye hilo eneo na kisha kuwaweka, na huku Bwana Chongi alikuwa anaonekana kabisa mwenye hasira kubwa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa wao ndio walioharibu yale mazungumzo ya Amani. Ni kwa nini mko kwenye ile jeshi ambalo hakuna mwanaume hata mmoja? Chongi aliuliza pale swali kwa lugha yao, na kwa bahati nzuri akina Amani walikuwa wanaifahamu vizuri hiyo lugha. Na Amani mara baada ya kuulizwa swali hilo anaonekana alikuwa anacheka na kutabasamu kwa dharau. Kwa hilo swali ambalo unauliza unategemea sisi tutakujibu kitu gani? Ino aliuliza vile swali. Majibu yenu ndio ambayo atakayofanya hapa mtoke mkiwa salama ama sio salama. Bandu alidakia vile na yeye, na huku alikuwa anamuinamia Ino ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba huyu ndio alikuwa na kiburi kuliko mwenzake. Sisi hatuna majibu ya hilo swali. Ino alijibu vile tu, na huku alikuwa anakaa vizuri na kukunja nne kwa dharau. Hamna majibu, si ndio manake? Bandu aliuliza vile kwa kupata uhakika. Inamaanisha kwamba hujatusikia ama? Ino alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amezungumza nao tena. Ndio kwanza Chongi alipiga hatua kurudi nyuma na kwenda kukaa kwenye kiti chake, na huku alikuwa anachukua bakuli lake kubwa ambalo hili lilikuwa lina matunda damu na kuanza kuyala kwa mbwembwe na tabasamu zito. Huku nako Bwana Bandu aliondoka zake na kwenda kusimama kwenye ukuta mmoja uliokuwa unaonekana kwamba kulikuwa na lango kubwa ambalo hilo lilikuwa limefungwa kwa kuvutwa kutokea juu na minyororo mingi ilikuwa imeshikilia kwa chini. Chongi alikuwa anakula matunda yake na huku alikuwa na tabasamu, na hata Bandu na yeye alikuwa anasimama tu kwa mbwembwe na huku alikuwa na tabasamu. Alikuwa anawatazama wale walinzi ambao walikuwa wamesimama kila upande katika hilo lango. Amani pamoja na Ino walitazama na kushindwa kabisa kuelewa ni kwa nini hawa watu walikuwa na tabasamu vile, na wakati walikuwa wamewajibu kwa dharau na walikuwa wameshindwa kabisa kupata majibu ya kile ambacho walikuwa wameuliza. Mara baada ya muda kidogo, Bandu walitoa ishara kwa wale walinzi, na sasa walikamata minyororo iliyokuwa imesambaa sakafuni na kuivuta. Ndipo sasa geti lilipoanza kupanda juu na huku lilikuwa linapiga makelele na kuwafanya akina Ino wabaki walikuwa wamekunja sura na kuziba masikio yao. Geti lilipanda mpaka juu kabisa na kukutana na chumba kikubwa ambacho hicho kilikuwa kimejawa na minofu mingi ya vipande vya miili ya binadamu na vilikuwa vimekaushwa vizuri kabisa ili kusudi visiweze kuharibika. Chumba hicho kilikuwa na oven ama jiko la kubanikia nyama, na wakati huo lilikuwa limezimwa jiko hilo, na hata joto lilikuwa kwa mbali sana, na kila nyama iliyokuwa inaonekana pale ilikuwa imeiva vizuri kabisa na kuwa na rangi fulani nyekundu ambayo hiyo ilikuwa inaelekea kwenye ukawia fulani wa kuvutia. Ino pamoja na Amani walibaki walikuwa na shangaa tu, kwa sababu hawakutegemea kabisa kuona viungo vya mwanadamu vilikuwa vinachomwa na kuhifadhiwa kwa ubora kama ule. Walibaki walikuwa na shangaa tu na kujiuliza ni kwa nini vipo pale na walikuwa na kazi navyo gani mpaka wavitunze kwenye hilo jiko kama hivyo. Wakati akina Ino pamoja na Amani wanaulizana tu maswali kama hayo, mlinzi mmoja aliingia kwenye kile chumba na kisha kwenda kuchukua mguu mmoja uliokuwa umeiva kabisa na ulikuwa umeungana na paja lililokuwa limenona kisawasawa. Ino alibaki alikuwa ametoa macho yake na huku alikuwa aamini kabisa kama kweli kile ambacho alikuwa anakiona alikuwa anakiona kwa macho yake haya kweli ama alikuwa ndotoni. Jamaa mara baada ya kuchukua ule mguu sasa alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye ubao maalum na kuchukua shoka kubwa sambamba na panga kubwa, akaanza kutawanyisha vipande vitatu ule mguu na kupata vipande vya kawaida. Jamaa kwanza, cha kushangaza, alikuwa anaukata huo mguu na huku alikuwa anacheka na alikuwa anatokwa na udenda, kumaanisha kwamba alikuwa anatamani kula hiyo nyama hata yeye mwenyewe. Alikuwa anaonekana kabisa machoni mwake alikuwa ni mtu mwenye uchu na hiyo nyama. Alipomaliza aliwatazama wakuu wake na bado alitoa amri iliyomfanya huyo jamaa kunyanyua upande wa chini na kurusha kwenye chumba cha pili ambacho hicho kilikuwa na mbwa wakubwa ambao walikuwa na hema na ndimi zao zilikuwa nje muda wote. Ile mguu unatua tu kwenye kile chumba. Wale mbwa wakubwa wawili waliugombania mguu ule na kisha kuchana chana, na huku alikuwa anakata mfupa kama mtu anakata kitambaa kwa wembe mpya. Kwanza kabisa mbwa ukiwatazama kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wameshiba, Ukiwaona tu wanaweza kukimbia ama hata kujikojolea kabisa kwa jinsi vile ambavyo walikuwa na tisha. Walikuwa na sura mbaya kweli kweli. Ino pamoja na Amani walipoona hivyo sasa wakajikuta walikuwa na hofu katika mioyo yao. Na kwa sasa angalau walikuwa wameshajua kwamba zile nyama za binadamu zilikuwa na kazi gani. Moja kwa moja walikuwa wanajua kabisa kwamba zile nyama zilikuwa zinapikwa vile vizuri kwa ajili ya kuwalisha wale mbwa. Lakini sasa wakiwa wanajua hilo swala, waligeukia upande wa pili kwa yule jamaa ambaye alikuwa anakata wale mguu na kumkuta alikuwa ameshika sehemu ya paja. Alikuwa anakula na kufurahia kweli kweli ile ladha ya nyama ambayo alikuwa anaila. Hapo sasa ndipo jamaa walipochoka kabisa na kubaki walikuwa na shangaa. Walikuwa wanajiuliza vichwani mwao ya kwamba jamaa kumbe walikuwa nakula nyama za watu kabisa. Hofu ilikuwa imerejea tena katika mioyo yao na kujua kwamba hapo hakuna kupona kabisa kama hao watu wanakula nyama za binadamu wenzao. Na kibaya zaidi walianza kupeana watu wote ambao walikuwa kwenye kile chumba zile nyama, na wote walikuwa nakula hizo nyama kwa kuenjoy sana. Bandu alichukua mnofu wake na kisha kuanza kula, na huku alikuwa anacheka na kuwasogelea akina Ino kwa mbwembwe kweli kweli, na wenyewe walikuwa wamemtumbulia macho bila kuamini kwa kile ambacho walikuwa nakiona. Usiombe kabisa ukutane na watu wanaokula nyama za watu mzee. Unaweza ukachanganyikiwa kabisa, na tena itoke na wewe ni miongoni mwa watu waliokamatwa. Hapo ndio utahisi dunia hiyo inafika mwisho. Vipi, hamna majibu bado mpaka sasa eh? Bandu aliuliza vile swali na huku alikuwa anainama mbele ya Ino na huku alikuwa anatafuna kwa kujilambalamba midomo yake. Ino alikosa kabisa cha kujibu na kuyatumbua tu macho yake kama mwendawazimu ambaye huyu alikuwa anashangaa. Sina muda mwingi wa kuendelea kuzungumza na nyinyi zaidi ya kuwageuza kuwa nyama kama hizi ambazo tunakula sasa hivi. Bandu alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyua uso wake na kurejea kule ambako alikuwa amekaa Chongi ambaye naye alikuwa anaendelea kula matunda yake na huku alikuwa anashushia na nyama ya binadamu. Ino pamoja na Amani walitulia tu na huku alikuwa na hema kwa hofu, kwa sababu sasa walikuwa wanajua fika kabisa kwamba kinachofuata hapo ilikuwa ni kugawanya viungo vyao vya miili na wao kubanikwa kwenye lile jiko ambalo hilo lilikuwa limejengwa vizuri kabisa kwenye chumba kikubwa, alafu baadaye wanaliwa nyama kama hivi. Lakini haya ni mambo ya kuzungumza tu. Amani alijitetea vile. Si mmesema kwamba hakuna jibu ambalo mtakalotupatia ama? Chongi aliuliza vile swali na huku alikuwa anacheka na bado alikuwa anaendelea kujilambalamba vidole vyake na kuweka pembeni sahani yake. Taratibu Chongi alisogea karibu yao na huku alikuwa ameshika kisu chake mkononi. Alipowafikia hakutaka hata kuzungumza nao. Alichokifanya ilikuwa ni kukata vidole vyao vya mwisho kwenye mikono yao ya kushoto na kisha kuvitafuna vibichi vibichi vile vile na kuwafanya kina Ino wawe wanalia kwa maumivu na hofu juu. Nahitaji kujua ni kwa nini mlikuwa pale, Chongi aliuliza vile swali kwa hasira. Sisi hatukuwa pale kwa ubaya na wala haihusiani kabisa na ugomvi wenu dhidi yao nyinyi. Ino alikuwa anaanza kujitetea vile kwa woga. Ndio nataka kujua ni kwa nini mlikuwa pale kwenye jeshi la wanawake watupu. Usijali kabisa blaza, tutakueleza wala haina haja ya kutumia nguvu. Amani na yeye alidakia vile mara baada kuona kwamba sasa kule ambako alikuwa anaelekea kulikuwa ni kuchinjwa kabisa. Kama mtu ameweza kuwakata vidole na kisha kutafuna vibichi pale pale, basi mtu huyu hawezi kuona shida kabisa kuwachinja na kuwatafuna viungo vyao vyote pia. Sawa. Chongi alizungumza vile tu na huku alikuwa anavuta kiti chake na kukaa mbele yao, na huku alikuwa anaendelea kuvitafuna vile vidole vyao kwa hamu kubwa. Sisi tulikuwa pale kwa ajili ya kitabu chetu tu basi. Amani alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea kuugulia yale maumivu ya kidole chake. Chongi aliguna kidogo mara baada ya kusikia hivyo. Alitazama kitabu ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye meza pembeni yao. Kile kitabu pale ndio kilichotufanya sisi tuwe pale. Amani alikuwa anaendelea kujitetea vile. Na ni kwa nini muwe kule na wakati hiki kitabu kilikuwa huku? Chongi aliuliza vile swali ili kusudi aweze kupata ukweli wa mambo. Ni historia ndefu kidogo blaza. Ino naye alidakia vile kuweza kumsaidia mwenzake kujitetea. Kumbuka kwamba wakati huu anazungumza, Chongi yeye ndio kwanza alikuwa anaendelea tu kutafuna vile vidole, na alikuwa ni binadamu wa ajabu kweli kweli.
kwa sababu alikuwa na meno makali sana na yenye nguvu. Maana alikuwa anavunja mifupa kama vile anavunja mifupa ya kuku mteke, na kumbe ilikuwa ni mifupa mikavu kabisa ya binadamu ambaye huyu amekomaa kabisa na kula chumvi nyingi. Kwa siku hiyo wanaweza kusema kwamba wababe walikutana na wababe zaidi yao, na walikuwa hawana pa kutokea kabisa, kwa sababu kila kona walikuwa wamejaa hao watu tu wa Gondwalendi. Tunaitaka hiyo historia na sisi. Bando alizungumza vile na huku alikuwa anarudi mbele yao, naye alikuwa ameshika kisu kwa ajili ya kufanya lolote lile ambalo utajisikia kufanya kwenye miili yao. Wakina Ino walianza kupiga kelele kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba na huyo naye alikuwa anakuja kukata vidole vyake kusudi apate kitoweo cha kutuliza moyo wake. Tutazungumza blaza, tutazungumza. Wakajikuta watu wawili walikuwa wanajitetea vile, Amani pamoja na Ino, na huku walikuwa wananyanyua mikono yao kuwataka watulize jaziba zao. Sawa, zungumzeni. Bando alizungumza vile na kutulia, na huku alikuwa anasimama pembeni ya Chongi. Kitabu ambacho tulikuwa tunakitafuta sisi alikuwa nacho mtu ambaye alikuwa yuko kwenye hii maya yenu hapa. Sasa wakati sisi tunahangaika kumtafuta tukajikuta tumeangukia kwenye mikono yao wale wanawake. Ino alikuwa anajitetea vile. Na ukweli pia blaza ni kwamba sisi tulikuwa tuje huku kwenu, lakini wale wa mama walituteka na kisha kututenganisha na mwenzetu ambaye yeye ndio alifanikiwa kuja huku upande wenu. Amani na yeye aliongezea utetezi wake vile. Sawa, mmeeleweka, lakini sioni sababu ya nyinyi kutuzuia sisi tusiwafanye kitoweo. Chongi alizungumza vile na huku alikuwa anatazama kwa jicho kali la jaziba. Lakini huo ndio ukweli kabisa blaza. Kwa sasa mnataka kusema kwamba Godi alikuwa ni mwenzenu na mlikuwa naye, si ndio? Bando aliuliza vile swali. Ndio, huo ndio ukweli blaza. Watu wawili walijibu vile kwa nyakati tofauti tofauti na tena kwa haraka haraka kwa kudakia. Kwa nini kile kitabu? Bando aliongeza vile swali jingine. Kabla ya kujibu, Ino pamoja na Amani walitazamana na kujikuta kama walikuwa na shindwa cha kujibu, lakini haraka haraka Amani akachekelea kwenye moyo wake na kugundua kitu. Hamna majibu ya maswali, si ndio manake? Chongi aliuliza vile swali na huku alikuwa ananyanyua mkono wake uliokuwa na kisu kikali ili kusudi aweze kukata vidole vingine kwa Ino. Hapana blaza, jibu tunalo. Amani alipaza sauti vile haraka haraka. Chongi aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya kwa kushusha mkono wake na kubaki alikuwa anawatazama kwa kuashiria kwamba alikuwa anasubiria jibu lao. Hiki kitabu hapa kina maana kubwa sana kwenye maisha yetu blaza, na ndio kitabu ambacho kinatufanya sisi tuendelee kuishi huku ama tuondoke turudi kwenye dunia yetu tuliyozoea. Amani alizungumza pale kwa amaki kwa sababu alikuwa anajua kabisa kama akikosea tu basi watachinjwa vidole vingine na baadaye kugeuzwa nyama. Unasemaje wewe? Bando aliuliza vile na kuonekana sasa alikuwa anavutiwa na yale majibu ya Amani na kusogea karibu yake. Ni kweli kabisa anachozungumza. Ino akadakia vile. Ni kwamba hiki kitabu ndio ambacho kitatusaidia sisi turudi kwenye dunia yetu, na ndio maana wale Black Woman walikuwa nakitaka sana kwa hali na mali hiki kitabu kusudi warudi kwenye dunia yao. Amani alikuwa anaongeza kuzungumza vile. Bando pamoja na Chongi wakajikuta walikuwa wanatazamana, wakajikuta kama walikuwa wameanza kupata mwanga wa kitu fulani hivi, na walikuwa hawajui kazi kubwa hicho kitabu ilikuwa ni ipi, na ndio maana waliishia kukitazama tu na kumwacha nacho Godi akae nacho. Na laiti wangekuwa wanajua mapema kwamba hicho kitabu ndicho ambacho kitawafanya kina Jida kurejea duniani, basi wangekuwa wameshakipeleka muda mrefu na kuwakabidhi ili kusudi waondoke na kuachia bwawa lao la maji ambalo walikuwa wanashinda kulipigania miaka mingi nyuma. Vita yao kubwa kati yao na wale Black Woman ilikuwa ni kuhusu ardhi yao, na walikuwa wanatamani sana hiyo vita iishe tu, ama waamke siku moja na kukuta Black Woman wote wamekufa, nao wachukue bwawa lao la maji na waendelee kujimwaga mwaga kama zamani. Kwa hivyo sasa habari hizi ambazo walikuwa wanapata sasa kwao ni kama zilikuwa ni habari njema sana, na walibaki wameduatu na kuwafanya kina Amani pamoja na Ino watazamane na kugundua kwamba walikuwa wamewaweza na wanatakiwa kuendelea kugongelea msumari zaidi ili kusudi wapate kuachiliwa huru wakiwa salama.
Lakini pia uzuri ni kwamba hiki kitabu ili kusudi kuweze kufanya kazi lazima tuwepo watu watatu. Amani alikazia vile. Nani na nani? Bandu aliuliza vile kwa mshangao. Yaani lazima tuwepo sisi wawili hapa pamoja na Godi. Ino aliongeza kuzungumza vile. Jibu hilo kidogo likawachanganya kina Chongi na kubaki walikuwa wamedoa. Walionekana kuchanganyikiwa kwa sababu walikuwa wanajua kabisa Godi alikuwa ameshakamatwa na wale Black Woman. Sasa itakuwa vipi kama wale watakuwa wamemuua Godi? Chongi aliuliza vile swali. Hapana, hawataweza kabisa kufanya hivyo. Amani alidakia vile na huku alikuwa anataka kusimama, lakini haraka haraka Bandu akamuwahi na kisha kumsukuma na kumrudisha kwenye kiti ili kusudi akae na mazungumzo hayo yapate kuendelea, kwa sababu bado walikuwa hawajamaliza kile ambacho walikuwa wanataka kukipata kutokea kwao. Kwa sasa tunampataje Godi? Chongi aliuliza vile swali. Ino pamoja na Amani walitazamana na kisha walishusha pumzi ndefu, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanataka kuzungumza walihisi kama hakitakubaliwa kabisa na wale watu na wataweza kuamini hata kidogo. Mnasemaje sasa juu ya hilo? Chongi alikazia vile kwa sauti ya ukali mpaka akawastua kina Amani. Tunaweza sisi kwenda kumtoa na kumrudisha hapa akiwa salama, Amani alijibu vile. Mnasemaje nyinyi? Inamaanisha nyinyi mnatuona kwamba sisi na watoto wadogo wa kutudanganya, si ndio manake? Bandu aliuliza vile na huku alikuwa anautazama kwa hasira kweli kweli akina Amani. Hapana balaza, huo ndio ukweli mtupu. Ino akadakia vile. Yaani kwamba muondoke hapa muende, alafu sisi tubaki tunawasubiria tu hapa. Tumekuwa wajinga kiasi gani sisi eh? Hapana, sisi hatuna maana hiyo. Ino aliwahi na kisha kutetea jahazi lao ambalo hilo lilikuwa linaonekana kuzama muda wote. Mnataka kusema kitu gani? Chongi aliuliza vile tena. Tunachotaka kukifanya hapa ni kuendeleza tu uaminifu wetu kwenu. Ni kwamba hiki kitabu tunakiacha hapa na mkumbuke hakiwezi kabisa kufanya kazi mpaka tuwepo sisi wote watatu. Amani alizungumza vile na huku alikuwa anawatazama akina Chongi kuona kama watamuelewa kwa hicho ambacho alikuwa amezungumza ama ndio watazidi kumkataria zaidi. Chongi pamoja na Bandu kwanza walitazamana na huku alikuwa anashauriana cha kufanya. Ndipo sasa Chongi alipoonyesha ishara ya kusimama na kuwafuata kule ambako alikuwa anakwenda. Amani pamoja na Ino haraka walisimama na kisha kuanza kuwafuata kina Chongi, na huku walikuwa wameshikilia mikono yao ambayo hiyo ilikuwa imekatwa vidole na walikuwa wamepewa vitambaa ambavyo vinazuia damu zisizidi kutoka kwenye majeraha yao. Walitoka na kisha kwenda mpaka kwa Huki Gando na kusimamishwa mbele yake, na huku mfalme huyu bwana Huki mwenyewe alikuwa anaonekana kuchukizwa kuwaona bado alikuwa hai. Mimi nilitegemea watakuwa wameshakaukiana na kuletewa maini yao nianze nayo hapa kabla ya chakula cha leo usiku. Huki Gando alizungumza vile na huku alikuwa anawatazama akina Amani. Huki kwa jinsi alivyokuwa anazungumza, unaweza kusema kwamba kuua ilikuwa ni kama kumsigi na sisimizi kwa kidole gumba tu na kisha unapuliza na kuondoa vumbi. Lakini kumbe ni swala kubwa ambalo linamtaka mtu kuwa na roho ngumu kwelikweli na kijasiri sana. Chongi alipiga hatua mpaka karibia na ufalme wake Huki na kisha kwenda kumnong'oneza jambo. Wakati Chongi anaendelea tu kumweleza, macho ya Huki yalikuwa bado yanawatazama kina Amani. Huki Gando mara baada ya kunong'onezwa hilo jambo na Chongi aliguna tu kuonyesha kwamba kile ambacho alikuwa ameelezwa kilikuwa kimemwingia kisawasawa. Sasa ni kwa nini bado wako hapa? Huki aliuliza vile swali kwa maki na kupayuka, na huku alikuwa amesimama. Tumekuja kwanza kukupatia utaratibu mtukufu mfalme, ili kusudi tuwapatie hiyo ruhusa. Chongi alizungumza vile kinyenyekevu mbele ya mfalme wake. Waondoke haraka sana, waende wakamlete huyo mtu, na wale wanawake washenzi waondoke zao, hatuwataki kabisa hapa. Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli mfalme Huki Gando. Nyuso zake na Amani sasa zilianza kuonekana zilikuwa na tabasamu, na walikuwa wanajiandaa kutaka kutoka nje, lakini wakazuiliwa na Chongi na kuwataka kwanza wazungumze naye maneno mawili matatu. Japo Ino alikuwa anaonekana kutopendezwa na kile ambacho alikuwa amefanya Chongi, lakini haraka Amani akamwahi mwenzake na kisha kumtuliza.
Alichokuwa na wasiwasi nacho Ino ama mashaka nalo ni kwamba wale watu wasije wakatengua ule uamuzi na kuendelea kuwashikilia na mwisho wa siku wakaliwa nyama kwa ajili ile jumba. Tulia kwanza Ino. Tumewashika pabaya hapa, hawawezi kabisa kutuzuia sisi kuondoka. Amani alizungumza vile kumnong'oneza mwenzake, na huku Chongi alikuwa anakuja kusimama mbele yao. Hawa watu sio watu wa kuamini kabisa kaka. Ni mashetani kabisa hawa. Ino alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa machoni. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona Chongi alikuwa amewakaribia. Usijali Ino, tutawamudu tu. Amani alimtuliza vile mwenzake Ino. Kumbukeni ahadi yenu kwamba mnakwenda kumchukua mwenzenu na kisha kumleta hapa. Na mkienda kinyume tu basi jueni kwamba nyama yenu ni halali ya midomo yetu. Chongi alikuwa anazungumza vile kwa ujasiri kabisa kiasi cha kumtisha sana Ino. Hilo tukuondoe mashaka kabisa ndugu yetu. Tutafanya kama vile ambavyo tumeahidi. Amani alijibu vile na huku alikuwa na makabidhi mkono Chongi. Chongi aliutazama mkono wa Amani na kisha alitabasamu na kumpatia wa kwake. Ndipo sasa walipoagana na kuachiwa watoke nje, na huku walikuwa hawaamini kabisa kama kweli walikuwa wametoka kwenye kinywa cha wale watu wala nyama za watu salama. Kusema ukweli kabisa kaka, hata siamini kabisa kama tumetoka salama huku, na najiuliza kweli tunaweza kurudi huku. Ino alizungumza vile na huku alikuwa anatoka nje ya himaya ya Gondoland na huku alikuwa anatazama nyuma. Kurudi lazima turudi tu, kwa sababu ile kusudi turejea katika dunia yetu lazima tukipate kile kitabu, na lazima turejee pamoja na yule mpuuzi Godi yule. Amani alizungumza vile na huku alikuwa anazidi kuongeza kasi ya hatua zake. Waliondoka na huku alikuwa anazidi kutokomea kwenye vilima vya mawe na kutoonekana kabisa kwenye macho ya wale watu ambao walikuwa wanawafuatilia kwa macho. Mnatakiwa kuwafuatilia bila wao kujua kwamba wanafuatiliwa. Alisikika Bwana Chongi alikuwa anamwagiza Bandu ili kusudi apate kuwafuatilia akina Amani. Sawa mkuu. Bandu alikubali na kuchukua vijana wake watatu na kisha kudandia farasi wao, na kisha walianza kwenda kule ambako walikuwa wameelekea akina Amani kwa ajili ya kuwafuatilia. Tukija sasa huku upande wa pili, huku kwenye himaya ya Black Woman, alionekana mtu mzima Godi alikuwa na kokoto kupeleka mbele ya Imelda ambaye huyu alikuwa anaonekana kuchukia kweli kweli kwa zile habari za kuwapoteza watu wake kwenye mgogoro ule uliozuka baina ya watu wake na kina Chongi. Na huyu ni nani tena huyo? Imelda aliuliza vile na huku alikuwa anasimama na kisu chake mkononi. Ni mmoja kati ya watu wa Gondoland. Jida alijibu vile na huku alikuwa anamsukuma Godi mbele ya Imelda. Hapana jamani, mimi sio miongoni mwao. Godi alianza kujitetea kwa Kiswahili na huku alikuwa anawafanya watu wote washangae na kumtazama kwa makini. Ukimya ulipita na Imelda akabaki alikuwa anamtazama Jida na kumuuliza kwa ishara imekuwaje jamaa alikuwa anazungumza Kiswahili vizuri kabisa tofauti na watu wa kule Gondoland. Hata mimi kusema kweli nashangaa tu. Jida alijibu vile tu na huku alikuwa anamshangaa Godi ambaye huyu alikuwa anaonekana kuhaha kusalimisha maisha yake. Unaitwa nani na imekuwaje umekutwa na wale watu? Imelda alimuuliza pale swali Godi na huku alikuwa anasimama mbele yake kakamavu. Kusema kweli kabisa mimi sielewi kabisa nimefika vipi huku. Lakini nilijikuta tu niko kwenye huu ulimwengu ambao sielewi kabisa na ulimwengu gani. Godi alikuwa anajitetea vile na huku alikuwa anataka kulia. Acha kulia, jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Jida alizungumza vile na huku alikuwa anashusha kibao mgongoni kwa Godi na kumfanya ashtuke kidogo na kutulia. Ehe, haya endelea. Imelda alizungumza vile kumruhusu aendelee kuzungumza. Mimi nasema kwamba sielewi kabisa nimefika vipi huku. Yaani kwamba huelewi kilichokuleta huku ni kitu gani ama umetoka wapi au? Mimi nimetoka duniani. Na alikuwa anazungumza vile Godi, lakini alisita kidogo na kuonekana kama alikuwa anataka kukumbuka jambo hivi. Nini tena? Imelda aliuliza vile na huku alikuwa anamsogelea karibu Godi. Kuna kitabu ambacho mimi nilikuwa nacho na hisi ndicho kilichonileta mimi huku. Hata kabla hajamaliza kauli yake, haraka haraka Imelda akamdaka na kisha kumnyanyua na huku alikuwa na hema. Hicho kitabu nachosema kiko wapi?
Imelda aliuliza vile kwa shauku kubwa kweli kweli. Nimeporwa na watu ambao nilikichukua kwao. Amani pamoja na Ino. Imelda alizungumza vile kwa sauti ya chini na kisha kukoroma kwa hasira. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli, na hata haieleweki kabisa ni wapi ambapo amekimbilia. Jida alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Imelda. Na wataka wa watu wawili haraka iwezekanavyo, alizungumza vile Imelda, na huku alikuwa anatoa amri kwa Jida. Haraka haraka Jida naye alitoka nje kwenda kukusanya baadhi ya watu wake ili kusudi wapate kwenda kuwatafuta akina Amani pamoja na Ino wawalete mbele ya mkuu wao Imelda. Na walikuwa wana hasira nao kweli kweli, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba hao jamaa kama wamekichukua hicho kitabu basi watatoroka kurejea duniani na kuwaacha kwenye mataa kama walivyofanya mwanzo. Ikumbuke kwamba hata hawa akina Imelda nao walikuwa nakitaka kweli kweli hicho kitabu ili kusudi wapate njia ya kurejea duniani. Sasa hapo kila mtu alikuwa anakitaka kwa udi na uvumba kitabu hicho ili kusudi apate kurejea kwenye maisha yake ya kawaida kama zamani huku duniani. Mchukueni huyu mtu na kisha mkamweke kwenye eneo salama. Imelda alizungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti chake. Haraka haraka wale wasichana waliokuwa wamesimama pembeni ya ule ukumbi walimchukua Bwana Godi pamoja na begi lake na kisha walianza kumpeleka kwenye vyumba ambavyo hivi vilikuwa viko karibu na ule ukumbi ambao alikuwa anapenda kukaa Imelda. Walifika kwenye chumba kimoja na kisha kumweka Godi, na huku alikuwa anamtahadharisha ya kwamba anatakiwa kuwa mpole ili kusudi awe salama, na kama akitaka kwenda kinyume na maagizo hayo basi kitakachomkuta hatakuja kukisahau katika maisha yake yote. Lakini mimi sina ubaya kabisa na nyinyi jamani. Godi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa chini na huku alikuwa anaweka begi lake pembeni. Funga mdomo wako, maana wenye kuhitaji amani huwa hawapendi kuzungumza sana. Bidada mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kumtazama Godi. Basi sawa. Kwa sasa mimi nitakaa humu mpaka lini? Mpaka watakapopatikana hawa wapuuzi wenzako wawili. Lakini mimi sio mpuuzi kabisa. Lakini unaweza kuwa mpuuzi kutokana na watu wanaoshirikiana nao. Ni nani kwani mimi nilioshirikiana nao? Mimi sio miongoni mwao kabisa. Lakini uko pamoja nao, sio? Alikuwa anaulizwa vile maswali Godi. Alisita kidogo mara baada ya kusikia hilo swali Bwana Godi na kujikuta alikuwa anatulia na kubaki alikuwa anatafakari kwa muda. Si ndio maana yake kwamba uko pamoja nao au? Yule bidada aliuliza vile tena swali. Mimi siko pamoja nao kabisa, na ndio maana unaniona hapa na wao hawapo kabisa hapa nilipo mimi. Ilikuwaje kitabu ambacho kilikuwa kwako kikaja kwako na kwa nini kimerudi tena kwao? Hizo ni habari za dunia nyingine kabisa na sio huku. Godi alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaonekana alikuwa amechoshwa na maswali. Haraka haraka yule bidada alikwenda na kumdaka shingoni Godi na kumkaba, na huku alikuwa anamnyanyua na kumbana ukutani. Unatakiwa kujibu maswali yote ambayo nakuuliza kwa nidhamu yote na sio kujibu vile ambavyo unajisikia. Lakini kwani mimi nimekosea wapi jamani? Kama hujui pale ambapo umekosea, hata ukiambiwa ulipokosea hutaweza kabisa kurekebisha makosa yako. Alizungumza pale huyo mwanamke na kisha akamwachia Godi akaenda kuanguka chini kama furushi la mahindi. Walibaki walikuwa wanamtazama tu Bwana Godi. Lakini wakati Godi anaanguka pale chini, alikwenda kulisukuma begi lake na baadhi ya vitu vilikuwa vimeanguka. Chupa zake za pombe nazo zilionekana kutoka kwenye begi la Godi, na Godi akawahi kuziokota na huku alikuwa anazitazama kuona kama ziko salama. Alizitazama kwa muda na kisha kugundua kwamba zote ni kweli zilikuwa salama. Ndipo sasa alipoanza kuweka moja moja kwenye begi lake na kubaki na moja tu mkononi ili kusudi apate kuchamba koo. Nimeshajua ni kwa nini hawa jamaa uko karibu nao. Yule bidada alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Godi ambaye huyu alikuwa anakunywa pombe yake taratibu. Unazungumza nini we mwanamke mkatili? Godi aliuliza vile swali na huku alikuwa amekunja uso. Wale watu wawili ni walevi sana wale. Na wewe pia hapo naonekana kabisa kwamba ni mlevi vile vile. Kwa hivyo pombe ndio ambayo imefanya mkutane nyinyi watu watatu. Alizungumza vile huyo mwanamke na kisha walitoka nje wakimwacha Godi alikuwa anaendelea kumwagilia tu moyo wake.
Kwa upande wa huku nje sasa, watu walikuwa wameshaanza kazi ya kuwatafuta kina Amani popote pale walipo, lazima wapatikane. Na kama wakipatikana sasa hawa watu wawili, basi watajuta kwa kile ambacho walichokifanya. Walikuwa wanajua fika kabisa kwamba jamaa walipokipata kitabu kile, basi wakataka kukimbia nacho na kuacha tena kwenye matao kina Imelda kama walivyofanya miaka ya nyuma. Wakati wanahangaika huko na kule sasa kuwatafuta, ndipo walipofanikiwa kuwaona kwa mbali walikuwa wanakuja kule ambako walikuwa wao. Walisimama na kisha kuwatazama, na huku alikuwa na hasira kweli kweli. Na aliyekuwa na hasira zaidi alikuwa ni Jida, kwa sababu alikuwa anaona kama na wao walikuwa wamesababisha hilo swala la kuwapoteza wenzao waliokufa kwenye yale maporomoko. Hakikisheni hawachomoki tena katika mikono yetu, Jida alikuwa anawapatia vile amri wenzake. Ni kweli kabisa, walionekana kina Amani walikuwa wanasogea karibu zaidi na pale ambapo walikuwa wamesimama kina Jida, na huku alikuwa anaonekana kuchoka na majeraha ya mikononi kwa sababu walikuwa wamekatwa vidole na kina Chongi. Wakati wao wanasogea mikononi mwa kina Jida, huko nyuma nako kwa mbali kwenye vilima alionekana Bandu alikuwa na vijana wake walikuwa wanashuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa kina Amani mara baada ya kukutana na kina Jida huku upande wa pili. E bwana, kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe, mshindi wa tuzo za filamu Tanzania.